Bao tatu na timu ambayo ipo ni kabingwa. Tafsiri kabingwa maana yake iko ngumu. Kwa mfano hiyo Simba simeenda shirikisho kwa finali, kapigwa mara nne mfululizo na Yanga. Ndio tofauti ya kabingwa na shirikisho. Yaani kabingwa unakutana na watu wamechafukwa, mabingwa nchini kwao.
Hiyo si inafahamika?
Yaani
Hiyo ni tunafahamika, mnakutana vilabu ambao hamfahamiani sana. Hiyo tunajua.
so fahamiana wakubwa.
Huku ndani si ndio, huku ndani pia tufahamie, huku ndo mnafahamiana sana.
Yaani kuna kabingwa, yaani wao uelewe, yaani kuna kabingwa ni mijitu imeshindikana duniani ndio ipo kule.
Kwa hiyo imeshindikana.
Duniani ndio ipo kule kuna kabingwa. Nimekupa mfano mzuri. Mfano uelewe.
Kwa hiyo Simba mbona wamefuzu? Kwa hiyo wale sio wakubwa.
Shirikisho nimekwambia, yaani shirikisho ni kombe dhaifu. Shirikisho nimekwambia, shirikisho ni timu inashika nafasi ya tatu ligi ya kwao. Unaelewa? Yanga itakuwa ni fedhea na aibu kushika nafasi ligi ya tatu yenda shirikisho. Lakini Simba kwao ni mafanikio kushika nafasi ya tatu kwenda shirikisho. Husma nafasi ya tatu ligi ya kwao. Ndio maana alipokutana na bingwa MC Alger, bingwa Algeria, akiwa nyumbani kwake Husma akapigwa bao tatu. Tafsiri yake ni tafsiri kabingwa ni bora kuliko shirikisho. Nimekupa mfano, Simba ameenda shirikisho robo finali, kakutana na Yanga, kila mechi anapigwa mechi nne mfululizo. Kwa shirikisho ni dhaifu. Ndio.
Nikuulize swali mwalimu. Kule Algeria Constantine na MC Alger kwenye ligi ikoje?
MC Alger ndo bingwa.
Na Constantine
Constantine nafasi ya pili. MC Alger ni bingwa.
mmekuta
Constantine, umesikia, sio nafasi ya pili. Constantine wako nafasi ya tatu. Seabizadi ndo nafasi ya pili ya kwao ligi ya Algeria.
sasa hivi unaongelea sasa hivi.
Sasa ukizungumza sasa hivi unakosea. Sasa hivi kuongoza ligi na kuwa bingwa vitu tofauti.
Msimu uliopita bingwa afu nafasi ya pili.
Bingwa MC Alger. Seabizadi ndo aenda kabingwa barani Afrika. Wao nafasi ya tatu ya nne. Usman na mwenzake wako nyumbani.
Haya tunarudi.
Tafsiri yangu ni nini msibi kwanza? Tafsiri yangu usema Constantine, usiwaambie Constantine ni bora, sio bora.
No.
Nafasi ya nne kuongoza ligi.
Swali langu lilikuwa linakuja. Mbona unanitangulia mbele? Mbona unanikimbia?
Na kwamba makofi.
Sawa, nafasi ya kwanza mpaka ya tatu tumeishia hapo. Tuje kwenye ligi yetu. Twende msimu uliopita, mwaka achana mwaka jana, mwaka juzi, msimu juzi ule ambao Young Africans imecheza mpaka fainali ya kombe la shirikisho. Young Africans ilishika nafasi ya ngapi?
Bingwa.
Ulishika kwenye ligi kuu.
Ngoja kwa ligi kuu Yanga anaenda ni bingwa. Yaani Yanga sikia sasa.
Tulia basi. Bingwa. Ulienda ukiwa bingwa na ukaenda ukaishia kucheza wapi?
Bingwa sasa vitu tofauti. Si kwanza.
No, tunazo fact, tunaenda
Nimesikia sikia hiyo ndio fact. Umeuliza swali zuri. Umesema Yanga mwaka ule ambao anacheza fainali. Si ndio? Sasa alikuwa bingwa wa nchi. Akatoa na Hilali ya Sudani. Ameenda mashindano gani mpaka mbali? Ndio swali lako au nimekosea? Swali zuri sana. Swali liko hivi. Shirikisho baada ya kufanya upembuzi yakinifu msimu wa mwaka jana, mwaka juzi, miaka ya shirikisho kubwa ni kombe kubwa na bora barani Afrika. Kwa sababu moja.
sababu zipi?
Ukitolewa kuna klabu bingwa barani Afrika, unaenda kuna shirikisho kuongeza competition la mashindano. Lakini mwaka huu CAF amechukua nafasi ya tatu na ya nne, mnacheza wenyewe. Tofauti yake, ngoja.
Basi ni kanuni ndio iliyowapeleka kule.
Yaani sote kanu, tofauti yake ni nini? Tofauti yake ukiwa bingwa nchini kwako kwenda kuna kabingwa, unakuwa kuna vitu vya ziada kulinganisha nafasi ya tatu na nafasi ya nne. Unaenda kuleta chachu. Ndio maana nikakupa mfano, Yanga alikuwa ni bingwa kabingwa, akaenda shirikisho, akaenda fainali. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa timu bora ambayo iko na sadifu kucheza kabingwa barani Afrika, akaenda mbali.
Sawa.
Sasa msimu huu ukichukua Constantine nafasi ya tatu, ukichukua Usma nafasi ya nne, ukichukua Simba nafasi ya tatu, ukichukua Kosti nafasi ya nne. Yaani mwaka huu nafasi ya tatu na nafasi ya nne ndio wanacheza wenyewe.
Sawa.
Yaani sasa na darasani, sikiza, relax.
Sawa. Na relax nakusikiliza.
Darasani ni sawa unachukua vilaza wote, unawapa mtihani mmoja wenyewe ujue nani kilaza zaidi ya mwenzake. Ndio mwaka huu shirikisho.
Sawa mwalimu, nimekupata vyema. Msimu uliopita huo ambao ulicheza fainali, aliyekuwa nafasi ya tatu ya kucheza shirikisho.
Nani?
Msimu ambao nyinyi mlicheza fainali mlifungwa na mlitolewa na Al Ahly. Mlishuka kwenda kucheza shirikisho. Aliyekuwa mshindi wa tatu wa ligi hakucheza shirikisho.
Sikiza basi. Unajua vitu viwili utachanganya vitu viwili. Katika kabingwa au katika mashindano ya CAF kuna taratibu ziko mbili.
Ya kwanza wanaangalia zile ranking za ligi. Unaelewa sibi?
Ranking kwa mashindano gani?
Hoja ranking yani ligi yako kwa nafasi ya ngapi? Ukiwa nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 10 unatoa timu hizi
Timu nne.
mbili zinaenda klabu bingwa, mbili zinaenda wapi? Shirikisho. Unanielewa?
Ndio nafahamu.
Mwaka 2022 23 22 20 ngapi? Nafasi ya kwanza bingwa Yanga. Nafasi ya pili Simba. Nafasi ya tatu Azam. Unanielewa?
Ndio nakupata vyema.
Simba akaenda kwenye kabingwa, sio bingwa nchi.
Ndio.
Akaenda robo fainali kwenye kabingwa akatolewa. Yanga yeye akaenda kucheza fainali. Azam kama kaida yao waliosha vyombo wakarudi nyumbani kwenye kombe la shirikisho.
Hapo ndo umekuja sasa kwenye swali langu. Ndo nikakuuliza, umesema safari hii wanacheza mpaka mshindi wa tatu na wa nne ndo wanachukua. Ndio maana nikakwambia kanuni ilivyobadilika mwaka huu msimu huu. Mwaka jana alikuwa hadi anayefeli anarudi kombe la shirikisho, si ndio? Ndo ukifeli ulikuwa klabu bingwa unakuja kucheza na wale waliokuwa nafasi ya tatu, si ndio? Kwa hiyo nyinyi msimu uliopita mlicheza na waliokuwa nafasi ya tatu baada ya kufeli klabu bingwa.
Ngoja kwanza unachokosea kitu kimoja. Unachanganya kitu kimoja.
Nimechanganya kitu gani mwalimu?
Unachanganya kitu kimoja. Wewe umesema sasa hivi unachukua nafasi ya tatu, nafasi ya nne. Sikia sasa hivi nafasi ya tatu, nafasi ya nne.
Hiyo hii ya sasa hivi
Umeelewa? Kule ukasema watu ambao wakipata changamoto kwenye kabingwa kwa kuja kune kwa msimu huja shirikisho, si ndio?
kwa msimu ule.
Ndio maana nikakwambia shirikisho kipindi kile hawa nafasi ya tatu ya nne hata robo finali wakawa nusu. Sasa unakutana na Yanga imechafukwa. Unamtoa nani? Yaani Yanga alipokuwa anatoa vile vipigo kwa sababu alikuwa timu dhaifu za shirikisho hizi. Yeye alijiandaa kwenye kabingwa barani Afrika. Unajua kukutana na National, wachezaji wakubwa wakina Wydad Casablanca kipindi kile, wakina Mamelodi, unajiandaa kwenye klabu. Unakutana na timu kama Visimba sio kina nani hivi, wakina Constantine, unavimaliza tu.
Unakumbuka uliocheza naye finali msimu uliopita?
Usma.
Usma. Usma ilikuwaje mpaka anafika shirikisho?
Kivipi yani imekuwaje kivipi?
Yaani ilikuwaje mpaka mnakuja kukutana tena kwenye shirikisho wewe na Usma?
Finali au visi ya kuelewa?
Finali si ndio mwambie simu kombe, unakumbuka uliocheza naye finali kombe la shirikisho?
Sikiliza. Usma alikuwa ni hivi. Usma njia zake alizopita. Kwa mfano, naomba mfano mzuri. Ndio kuna maisha yetu bahati. Yaani wale Usma zima ukutana naye robo finali, si nusu finali. Biashara yako na ilikuwa inaishi hapa hapa. Njia alizopita ni njia za panya rahisi rahisi. Angekutana na watu ambao tumechafua kama sisi, Usma asingetoboa. Unanielewa? Kwa mfano, naomba mfano mzuri. Hii leo mimi kwa mfano mzuri leo. Wewe umeona Aseki. Aseki Mimosa. Hawana timu nzuri. Kuna shirikisho hawana timu nzuri kabisa hawana. Lakini Aseki anaweza kukutana na Kiande kama Simba huyu.
Kiande.
Kiande tu akamanua. Ajaenda nusu finali. Nusu finali hajaenda, nusu finali akutana kama Almasri. Almasri sio wazuri wabovu.
Lakini tunaamini
Natoa mfano. Hizo njia anazozipita akakutana na Almasri. Almasri akamanua hajacheza finali. Utasema Aseki ni bora. Ubora wa timu unakutana na kwa mfano sisi ili leo sipi kwa sio.
kwa hiyo ubora wa unaangalia nini sasa mwalimu wewe?
Ubora wa timu kwa mfano
Hii timu mpaka unasema hii ni bora, unaangalia nini?
mzuri. Ile 22 23 Yanga, kuna kundi ya Yanga walikuwa kuna Monastir. Sio kama unakumbuka.
Nakumbuka yeye.
Walikuwa na Yanga, TP Mazembe na Real Bamako. Si ndivyo? Au nimekosea? Sikiliza. Monastir alimtoa bingwa mtetezi AS Berkane. AS Berkane alikuwa ni bingwa wa Super Cup, alicheza finali na Wydad akashinda bingwa Super Cup. Akaja kumtoa nani? Monastir. Hiyo timu inatoa bingwa mtetezi na kuna kundi moja timu dhaifu. Mazembe wamechafukwa. Wapo wanashirikisho wametolewa na Rivers. Ni timu ndogo. Hiyo competition ambayo unakutana nayo kuna kundi huo ubora wake. Kwa sababu zile zote kwa zina hadhi ya kucheza kabingwa barani Afrika. Kama unampiga AS Berkane, unamuondoa kuna mashindano, upo na kundi moja na Yanga, unapita pale ile kundi, unapata game, unapata timu bora zaidi kwa sababu mashindano yanakuwa bora kwa sababu njia zilizopita ni ngumu.
Lakini unaamini kwamba mpira una matokeo matatu na mpira ni unadunda?
Hoja yangu ni nini?
Kwamba unaidhania atashinda ni kama sawa, ni kama kilichokukuta wewe, mpira haukudunda kwenye tope ndani ya uwanja wa Benjamin dhidi ya MC Alger.
Mpira unadunda sio kuna tope bwana wewe. Sasa wewe umesema mpira matokeo matatu.
Ah, si ndio nasema? Si tu unaenda hivyo, unaamini hivyo?
Kwa mpira matokeo matatu ndio.
Ehe.
Umezungumza kwamba mimi nisema kwamba msimu uliopita mlionyesha matumaini, mlifika robo finali. Msimu huu mmeishia makundi. Nikasema yani mnaonyesha kwamba huenda msimu ujao mkafanyeje, mkadrop zaidi. Ukasema kwamba nini timu yani tukasema kwamba timu zinabadilika. Kwa hiyo kama timu zinabadilika, huyo Monastir anashindwaje kumfunga mtu mwingine hata kama alikuwa ana historia mbaya nyuma?
Kwanza jambo moja.
Au kufuzu robo finali, labda alishia robo finali, alishia makundi akaenda robo finali.
Jambo moja kwanza.
Kwa nini aitwe dhaifu?
Mshina kunielewa. Dhaifu wa timu unaangalia vitu viwili.
Yaani ubora umesema.
Ubora wa timu unaangalia vitu viwili. Ni jinsi gani anavyopambana katika mashindano yake ya ndani na jinsi gani anavyopambana katika mashindano ya nje, uimara wake. Unanielewa? Huo unapata ubora wa timu uwanjani. Lakini ubora wa timu zaidi unaangalia management, utawala wao. Je, jinsi walivyo utawala wao, wanaweza kusadifu kukupa kitu bora zaidi mbele ya safari? Unanielewa? Ukiangalia progress ya Yanga ni kubwa zaidi kuliko klabu yoyote barani Afrika. Yaani maendeleo ya Yanga jinsi ilivyo, yani njia zao jinsi wanavyopita, jinsi wanavyosajili, wana njia sahihi zaidi kuliko vilabu vingi barani Afrika. Hapo ndo unapata ubora Afrika kwa ujumla.
Sio Tanzania, Afrika.
Afrika kwa ujumla, kwa sababu
Kwa hiyo Afrika manake hawa kina
sasa Wydad achana nayo. Wydad ameshajifia maskini ya Mungu, achana naye.
ajija naye akina Ali.
Achana.